E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwa namna ambavyo nilipofikia hapa kwenye ujenzi huu, naamini kabisa huwezi kunielewa ni kitu gani ambacho kilikuwepo hapa before, na kuna video ambayo naiachia hapo, utaona inapita. Ni video ambayo ya before ambapo tulikuja hapa pakiwa hakuna msingi wala hakuna tofali hata moja, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuotesha msingi, tumechimba msingi, tukaweka tofali za msingi, tumeweka tofali za kusimama na tulipofikia mpaka sasa hivi tupo kwenye hatua ya kufunga mkanda. Sasa nataka nikuingize ndani ili uweze kuelewa mifumo ya nyumba hii. Ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu na vyumba vyote vitatu ni master bedroom. Mikato ya ndani iko poa sana, kwa hiyo usikatishe video katikati, lengo na zumuni uweze kupata elimu na uweze kuelewa nini maana ya Mr House akiwa anahamasisha watu wajenge kwa mifumo ya ramani za kisasa. Hapa tulipo ni barazani, ni baraza ya mbele kama ambavyo unavyoona, lakini nikiwa naingia hapa, hapa ni sitting room. Hii ni sitting room na ramani zangu mimi sasa hivi huwaga nasema kila siku kwenye fahari ya nyumba ni lazima uhakikishe unapata sitting room ya kutosha, yani sitting room ambayo ina nafasi ya kutosha sana. Sasa hapa sitting room kuna milango miwili, kuna open door mbili ambazo open door ya kwanza ile pale na open door yapo ya pili, lakini kwenye hii ya kwanza hapa kuna dining. Hii ni dining na kwenye dining hapa kuna open kitchen. Hii ni open kitchen kwa maana ya jiko ambalo halijakuwa complicated na kuzibwazibwa na maukuta, lakini hapa kuna hii ni store, hii ni store, hii ni kitchen store ambayo kazi yake ni kuhifadhia mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya vyakula na mambo mengine. Lakini kwa hapa hivi kuna baraza ya uani. Hii ni baraza ya uani. Hii ni baraza ya uani ambayo nikitoka huku sasa nakuwa nipo uani, nawaona neighbor wale kule na nini, kwa sababu hapa hii nyumba ipo kwenye kichuguu, na kama mnavyojua ukanda wa Kinyerezi kwenda hivi Malamba, maeneo yake mengi yapo kwenye vichuguu. Kwa hiyo hapa ni barazani, ni baraza ya uani, na hapa kuna access ya mlango, lakini ningependa tupitie kwa huku ili walau upate picha. Tukipitia mlango huu, maana yake tunaenda kwenye korido, ambapo kwenye korido kwa huku kama ambapo tunarudi kwenye jiko letu, kwa hapa kuna kiji partition hiki ambacho unachokiona hichi, kazi yake baadaye kuna sehemu ya kuna sinki la kunawia mikono, lakini pia kwa hapa kuna choo. Tumeacha hiyo distance ili choo kiwe mbali kidogo, kwa maana hii ndo public toilet yetu, kwa maana hata mtu akiwa anapita na nini bado ana space hiyo mpaka afike huku ni mbali sana. Kwa hiyo hapa kuna public toilet, alafu ukiwa unakuja huku sasa ndio kuna room. Room ziko tofauti kabisa na mazingira mengine. Hii ndio room master kubwa, lakini sitoanza hii, nitaingia kwanza hizi mbili kwa sababu hizo zina maelezo yake. Hii ndio master kubwa ambayo, hii ndio master ndogo ya kwanza ambacho chake ni hiki hapa. Hiki ndio chumba chake na choo chake ni hiki hapa. Ni choo fulani standard ambacho kinafaa kwa matumizi ya binadamu. Lakini pia kuna master nyingine ambayo ni hii hapa, ambayo na chenyewe choo chake ni hiki hapa. Hii ramani jamani ni the best sana kwa watu ambao wanahitaji ramani ya vyumba vitatu, kwa sababu kwanza ni affordable kuijenga hii nyumba kutokana na ukubwa. Ni ramani ambayo ina mita 12 kwa mita 13. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo ni ramani fulani ambayo ni nyumba ndogo, lakini ndani ina vitu ambavyo vimejitosheleza. Sasa hapa kuna master kubwa, hii ndio master kubwa ambayo ukitizama chumba chake ni very standard. Alafu ukiingia kuna dressing room. Hii ni dressing room. Dressing room simple lakini inaeleweka. Alafu sasa huku ndo kuna choo chake. Choo fulani standard kizuri kikubwa kwa nafasi yake kulingana na nyumba yenyewe. Sasa nini na maana ya fahari ya nyumba? Fahari ya nyumba, tukizungumzia fahari ya nyumba tunazungumzia mikato ya nyumba na design ya nyumba, lakini pia na thamani ya nyumba. Hii nyumba ina vitu vyote vitatu na tunatoka nje ili nikupe more information kuhusiana na hii nyumba, namna ambavyo tulivyoanza mpaka ambapo hapa tumefikia. Ni project ambayo kwa sasa hivi almost ina kama wiki moja na nusu Yaani wiki 2 haijafika. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, hii ni mikato ya nje. Nataka nikuonyeshe nje namna nyumba ilivyo, ili walau uweze kupata picha ya hiki ambacho tunachokizungumza ni kitu cha namna gani, tunazungumzia nini. Ukitizama mimi nilivyokuja hapa, kulikuwa kuna hichi kijumba kidogo ambacho nachokiona kile pale kama kiservant quarter ambacho tulikifanya kama store, tulikivunja upande na upande tukakifanya kama store kwa ajili ya kuhifadhia vitu mbalimbali. Na huu ndio muonekano wa nje. Huku ni ubavuni, ambapo nikija huku moja kwa moja nakuja kwenye baraza ya uwani. Huku nakuja kwenye baraza ya uwani, ile baraza ambayo niliyotoka. Muonekano wetu wa nyuma ndio huu kama ambavyo unavyouona. Huu ndio muonekano wetu wa nyuma, na hii ni nyumba ya hidden roof ambayo bati lake linamwaga upande mmoja. Yaani huku nilipo mimi ndio bati ambapo litakapokuwa linamwaga. Kwa nadhani unaona mfumo wa hii nyumba ulivyonyoka na ulivyokuwa mzuri. Tofali zimejengwa vizuri, tofali zimenyoka, tofali hazina uchafu. Hii ni kazi ya Mr. House Decoration, na ndio maana kila siku nasisitiza, ukimpa kazi Mr. House Decoration, basi kazi yako itakuwa kwenye mikono salama na hautajutia kuhusiana na ulichomkabidhi. Uaminifu ni 100% na ndiyo nguzo yetu kwenye kazi zetu, lakini pia creativity, ubunifu ndio vitu ambavyo tunavyovizingatia sana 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 na sana. Umeona bwana eh? Ehe, kile chumba tulikivunja ambacho ni hiki hapa. Kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa ni wapi ambapo tumetoka na huu ujenzi wetu. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration, lakini ukihitaji nyumba kali, ukihitaji kujengewa nyumba ya kisasa, unaweza ukanicheki kwa simu namba 0659 87 7756. Angalia msingi ulivyo, angalia msingi ulivyo. Msingi uko juu. Ngoja tuende kwa mbele ili uniweze kunielewa ni kitu gani ambacho nazungumza kuhusiana na msingi wa nyumba. Msingi wa nyumba unatakiwa uwe mrefu. Achana mafundi ambao watakao kujengea msingi ambao umeshafika tu kidogo kwenye kuonekana kozi mbili tatu, akwambia hapo inatosha. Hapana, nyumba zina kawaida ya kutitia, nyumba zina kawaida ya kwenda chini. Kwa hiyo make sure nyumba yako unainyanyua inakuwa juu at least kwa kimo hiki ambacho nimekiweka mimi hapa Mr. House Decoration. Bwana, mimi namba yangu ni 0659 87 7756. Nikuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.